Kwa mfano, leo dude hili la pesa nyingi tukaliweka pale, akatokea mwanachimba akaja kaliiba. Hizo ndo tofauti za kimaendeleo. Mwingine aliona pesa hii nyingi tuiweke kwenye chombo hichi kisaidie wasomi watoto hawa wa Chimba. Lakini mwingine akaona nkalitipe mimi nkaliuze japo shilingi 600,000. Jamaa tofahamiana? Ni uamuzi lakini umetofautiana na watu wengine. Hivyo ndio nchi zinavyokufa. Ndugu zangu, tofauti hizo mpaka kwenye siasa. Twaelewana? Tuko pamoja? Mpaka kwenye siasa za ingia hizi. Kuna chama, kuna imani, kuna msimamo kwamba lazima watu tuwape maji safi na salama. Sawa? Itatokea msimamo wa itikadi nyingine ilete tafsiri tofauti na kitu kile. Hayo ndugu zangu yapo. Ni demokrasia. Lakini mnufaika na yale maji safi na salama lazima aunge mkono yule aliyemletea maji safi na salama. Wala asikasirike na aliyekosoa yeye kuletewa maji safi na salama. Asikasirike naye. Amuunge mkono kwa namna atakavyomuunga mkono. Lakini lazima akubaliane na hii neema Allah aliyomletea. Ndugu zangu, mwanifahamu au maneno yangu magumu kidogo? Lakini naongeza juu ya usalama hivyo. Ndugu zangu, mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi atoka humu. Tena wavunja nchi hawafanani. Kila mmoja na upeo wake wa uharibifu. Bana akili timamu ana lengo tu. Na mwingine atafikiria lalazo wapi? Sijui mwanielewa? Mwingine hivi tuondoka hapa sote tunafurahi, tunaacha shughuli zetu, tunakuja hapa, mwakilishi wetu kafanya maamuzi sahihi, alhamdulillah. Unadhani nafsi zote za kubaliana na hili? Sasa tujue katika kizazi chetu, katika watu wetu, katika jirani zetu, katika wenzetu watatofautiana na hili. Sisi tukilieka mwingine hajalichukua. Tuwe na tahadhari. Tuwe na tahadhari ili litumike leo, litumike kesho, litumike na siku zijazo. Fedha hii iende ikasaidie maeneo mengine. Tuwafahamiana ndugu zangu? Maana Chama cha Mapinduzi kipo na serikali zake zipo, mabaraza yake ya miji yapo, na hii ndio kazi mliowatuma. Kwa hivyo leo hili, kesho lile, kesho kutwa lile, kesho kutwa lile. Lakini hili lilokuja leo twataka litoe nafasi, kesho tulete mambo mengine. Kwa hivyo ndugu zangu, usalama wa vyombo. Nitakuja umia, nitasikitika, nitaumia sana kuja kusikia ile kompyuta haiko tena. Mwenyezi Mungu atunusuru. Tushirikiane. Mdhibiti hapa tukimkabidhi Bitambu mwalimu mkuu, si mali ya Bitambu jamani. Hii ni mali ya wanachimba. Sasa hivi nikwambieni, ndani ya Wizara ya Elimu twapunguza sana matumizi ya kazi za mikono. Twapunguza kweli kweli.
Kwa hiyo utayari wenu ndio uliosababisha kupatikana haya maendeleo haya. Na mimi nataka niseme, kasema vizuri kwamba haya tunamshukuru Dr. Hussein Mwinyi na serikali yake, lakini pia na serikali zilizopita za Dr. Shein na wenzake. Lakini hayo yalikuja baada ya nyie kuanza. Na akasema kuna serikali kuu, kuna serikali za mitaa. Mimi kama mkurugenzi wa halmashauri, basi moja katika maeneo ambayo najivunia ni Chimba. Mkiulizwa mlifanya nini Chimba, nayo ya kusema na yasemeka. Lakini tulifanya kwa nini? Baada ya nyie kuwa tayari, mlijenga kituo cha afya pale, halmashauri ikashirikiana nanyi, kituo cha afya kikamilika na Wizara ya Afya ikakamilisha. Lakini hamkusita mkasema baada ya kituo cha afya tunataka jenga skuli. Kwa hiyo mlianza hapa, mlikaa mkaja mkasema, mkaja halmashauri tena chini ya huyo aliyetajwa. Maana akasema hakupi nafasi, mimi hakinipa nafasi. Diwani wenu Sheikh Saidi, siku zile alikuwa ni diwani, sasa hivi ni mwakilishi, aendeleza haya mazuri. Lakini tusisahau kipindi kile alikuwa ni diwani na alikuwa hanipi nafasi. Tulianza banda hili kwa shilingi milioni 3 tu, tukajenga foundation ikakaa. Maana mlikuja mkasema tunataka skuli, tukawaambia hamjawa tayari, hawatajosoma ni wapi, lakini mkawa na kilio, mkawa na ushahidi kwamba watoto wenda mbali.
Watoka hapa, wengine sijui wenda Shumba, wengine wenda wapi, na hoja zikawepo. Humo muna viashiria vya uhatarishi. Mtoto mdogo kama huyu enda soma Shumba, je, umo katikati, umo barabarani, akutana na mangapi? Kwa hiyo mkawa tayari, tukajenga hili. Tukajenga hili we, tukaendelea we mpaka likakamilishwa. Siku aliyokuja alifungua Dr. Shein hapa, tulipomtajia gharama, yeye mwenyewe alishangaa. Akasema fedha hizi ndio mlizojengea. Maana akiangalia gharama na takwimu za serikali na majengo mengine yanavyojengwa, lakini gharama tuliomtajia hapa alishangaa akasema kwa kweli na washukuruni sana, na hii si pesa ya kusema kama limjengo lijenga. Lakini hatukuishia hapa. Tulilijenga banda hili kwa gharama ndogo ndogo na nguvu zenu nyie. Kwa hiyo ni waombe tu kama alivyosema mwenzangu, tuendelee kuzithamini hizi juhudi za serikali kuu, za serikali za mitaa, lakini na viongozi wetu. Dr. Mwinyi, mwakilishi, mbunge, diwani na masheha. Maana yote wasingekuwa kama masheha nao hatukushirikiana. Wao ndo walikuwa ni chanzo, walianzisha, tukashirikiana pamoja na watu wengine muhimu ambao hapa leo wengine siwaoni. Sitaacha kumshukuru Fundi Salim, mwakilishi pamoja na kamati yake. Mlikuwa na kilio mkakipeleka kwa mheshimiwa mwakilishi, mwakilishi na yeye akatumia juhudi kubwa kushawishi wenzake kwamba hivi vifaa tuvipeleke pale. Wakati pesa zishaidhinishwa, pia tulipata kazi kubwa ya kuvitafuta ni vifaa gani ambavyo vitakidhi mahitaji ya watu wa Chimba. Ziko printer ukinunua kwa bei nafuu, lakini shukuru utafiti ukafanyika baina ya mwalimu mkuu, baina ya mwakilishi, baina ya wataalamu. Tukasema kwamba hatutaki tununue tumwambie mumpe wa printer na nyinyi mshapata. Tukaangalia mahitaji yenu ni nini. Ukiacha na nyinyi tukasema nyinyi mna mitihani, mna mambo mengine mengi, na kitu kikiwapo hutumii pekeo. Tukasema hata shule nyingine ambazo hazina zitakuja hapa. Kwa inawezekana mzigo ukawa ni mkubwa wa matumizi. Kwa hiyo tusinunue kiprinter cha kuwa na nyinyi atumbe Chimba nao wana printer lakini kiprinter ni kibovu. Tulikaa na mtaalamu tukatafuta printer ambayo ina uwezo mkubwa wa kuprinti kazi mbalimbali. Printer tulionunua mimi halmashauri sinayo pale. Hii ni nzuri zaidi kuliko ni hata ile nilionayo ambayo mimi pale natolea magamba ya leseni. Kwa hiyo tulitaka printer ambayo mna uwezo wa kutumia magamba magumu, magamba madogo, kadi na mengineyo, at least iwe na uwezo. Halikadhalika na photocopy. Kwa kuzingatia kwamba mtatolea mitihani na mambo mengine, tukasema tafute vitu ambavyo vitakuwa na uwezo wa kufanya haya mambo makubwa. Mkuu atasema, lakini nami niwaombe tu tuvitunze. Na akashasema tuvitunze, tuvitumie ili viwe endelevu. Na
Viongozi wetu hawa wakawa na imani na sie Chimba. Na wasia mmoja mdogo jamani, japo ninaambia haraka, lakini na wasia mmoja. Kuna tatizo ndani ya nchi yetu jamani. Kuna wanasiasa, mimi si mwanasiasa. Wanasiasa hapa wataponda hapa, watasema kamfanya nini? Hichi nkula. Jamani, kumbe hiyo kula hata ukiletewa ukapoa polo 10 vile vile haitu utakuja sema kesho haki polo 10 si kwa nacho tu. Kwa maana tushukuruni kulinganisha na tulichopewa. Tuunge mkono kulinganisha na kile nguvu za wenzetu wanazoziona. Kwa hiyo hizi tuzijali. Jamani, isiwe nkudharauliana tu. Hata tukifanya nini, mtu akifanya ukweli tufanye tuseme kamfanya. La ukweli liwe ni ukweli, ukweli utabaki kuwa ukweli. Mwenzetu kafanya tuseme kafanya. Isiwe kwa hakufanya tukasema kafanya. Maanake jamani, samahanini, wanasiasa kama wapo samahanini. Tulikuwa nao wabunge wawakilishi miaka mingi, lakini mambo kama haya hatujawahi kusikia hata jimbo moja kama linkabidhiwa. Sasa mwenzetu kafanya, tukubalini, tusemeni ukweli kwa kafanya. Nataka niseme hapa jamaa, mimi si mwanasiasa, wanasiasa samahanini. Kwa hiyo niseme afisa mdhamini, mkurugenzi, mambo haya tutayatumia kama inapotakiwa na jirani zetu Kinoe na wengine kama hawana, kwa sababu mwakilishi wa jimbo letu, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni serikali yetu, tumepewa, tutatumia kwa mashirikiano. Sie tupo na
Umuhimu na sisi wa kupata hivi vitendea kazi vitakavyotusaidia. Kama alivyosema Mama Suleiman, kitu kikitunza kitadumu muda mrefu. Usipokitunza tutakuja kulaumu kwamba tuliletewa vitu vibovu, kumbe wabovu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba hivi vitu tuvitumie kwa umakini, uangalifu mzuri, ili viweze kutusaidia leo na kesho.
Natoa shukrani kwa ajili ya kumshukuru mwakilishi wetu wa jimbo la Tumbe ambaye anaitwa Said Saleh.
Kwa kutuletea mahitaji haya ambayo anasaidia walimu kwa kutumia na wanafunzi. Binafsi ninamshukuru mwakilishi wa jimbo la Tumbe ambaye ametuletea vitu hivi. Asanteni.
Nawashukuru sana Mheshimiwa Mwakilishi kwa kuletea vifaa vya masomo ambavyo vitatusaidia wanafunzi na walimu kwa masuala mbalimbali ambayo watasaidia walimu kwa kuchapisha kama mitihani ambapo sasa hawatasumbuka tena kufuata photocopy mbalimbali ambao sasa photocopy hizo tunazo mwenyewe sasa hapa hatuhangaishwi na kila kitu. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati na washukuru sana pia na nashukuru sana kwa kuletea vifaa hivi. Asanteni sana.
Kwanza shukurani zangu za dhati zimfikie mwakilishi wa jimbo la Tumbe ambaye ni Saidi Saleh. Namshukuru kwa kutuletea printer, kompyuta na photocopy mashine ambazo zitawasaidia walimu na wanafunzi, ambazo zitawasaidia walimu katika kufanya mahitaji yao na pia zitatusaidia katika kuchapishia mitihani.